Mapema tena wakati mwingine nimekutana na Omari Hassani kama kawaida. Mambo vipi?
Mambo safi.
Karibu sana tuweze kutazama kile ambacho tumekusudiwa kuweza kutazama kwa wakati huu.
Karibu na wewe mzee wangu.
Introduce show. Tambulisha show.
Uhondo michezoni ndani ya Uhondo TV inakujia kwa ajili ya mambo mazuri ya kimichezo ambayo yamekuwa yamejiri. Ndugu yangu.
Naam, yapo mengi sana ambayo yameweza kujiri leo. Yapo mengi sana ambayo yameweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo hapa hapa Uhondo TV. Na hii ni Uhondo Michezoni. Karibu tuweze kutazama yale ambayo tuko nayo kwa wakati huu katika upande mzima wa kimichezo, kama ambavyo nimeweza kumtaja Omari Hassani mzee wa Dimbani, na mimi jina langu ni Top Score Right Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, kwa uzuri kabisa ndani ya Uhondo Michezoni. Kwa wakati mwingine tena tukirukaruka na tukidunda dunda, tuking'arang'ara pia kwa uzuri kabisa. Sasa tuanze bila kupoteza wakati, tuanze kutazama taarifa hii ambayo tuko nayo wakati huu kuhusiana na Saido Ntibazonkiza. Ameanza kuwatikisa watu bwana mara baada ya jana katika mchezo wa kirafiki huko Singida dhidi ya Singida United akiweza kuifungia Yanga mabao mawili. Saido Ntibazonkiza anakuwa na mwendelezo bwana.
Unajua mshambuliaji mara zote anapimwa kulingana na namna ambavyo anakuwa anaingia nyavuni. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ameonyesha kwamba kile ambacho uongozi wa Yanga uliamini anaweza akaja akakifanya katika klabu yao, basi mapema kabisa ameweza kuaminisha. Kitu cha msingi zaidi ni kwa namna gani hali ya kujiamini kwake kuendelea kuscore itadumu, kwa sababu unaona kuna baadhi ya washambuliaji ambao Yanga wamewasajili walishindwa kucooperate kwa maana kupata ule muunganiko mapema, lakini vile vile wapo wengine ambao mpaka sasa hivi wanahangaika, kwa maana ya mtu kama Waziri Junior ambaye katika mchezo wa leo alikuwa na, katika mchezo wa jana alikuwa na nafasi ya kufunga mabao karibu mawili mpaka matatu, lakini unaona yeye matumizi ya nafasi ambazo alikuwa amepata imekuwa tofauti. Lakini kwa upande wa Saido ameonyesha kitu bora, na wengine mpaka wamemuita Saido Magol, kwa maana mtu ambaye anahusika kwenye kufunga. Kuanza mechi ya kirafiki kufunga mabao mawili licha ya kukutana na Singida United, lakini jambo kwanza la kufunga maana yake linamtengeneza kuwa na hali ya kujiamini na kuzidi kujiboresha zaidi. Unaweza ukarejea hata Deus Kaseke naye mwendelezo wa kufunga umekuwa sasa ni kama tabia kwake, kwa maana haijalishi anacheza na nani, haijalishi ni mchezo mgumu kiasi gani, nafasi anayopata. Mchezo wa jana pigo la kwanza tu kwa upande wake likawa ni goli na pasi nzuri kutoka kwa Farid Musa, na Farid Musa naye mwendelezo umeendelea kuwa bora sana. Mchezo wa jana anapiga pasi za mabao mbili, moja akimpa Saido Ntibazonkiza, lakini vile vile akimpa Deus Kaseke. Maana yake na yeye anamwaminisha mwalimu kwamba ukiendelea kunipa nafasi hivi vitu nitaendelea kuvitoa. Kwa mwalimu anakuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Na kwa mchezo wa jana ulikuwa ni kuwapa nafasi wachezaji wa Yanga ambao hawapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, ili watumie ile nafasi, kwa maana walioaminiwa kwa dakika zote 90 kumwambia mwalimu kwamba mimi ukinitumia kwenye sehemu fulani naweza nikakupa kitu. Sasa kuna baadhi ya watu wamemuonyesha, kwa maana ya Saido ameonyesha kitu, lakini vile vile Farid Musa ameendelea kuonyesha kitu, lakini imekuwa tofauti kwa wengine ambao tulikuwa tunatamani kuona wanapewa nafasi kwenye mechi za kimashindano ili waonyeshe kitu ndani ya uwanja, lakini wameshindwa kwanza kuonyesha kitu kwenye mchezo wa kirafiki, tena mchezo wenyewe dhidi ya timu kutoka ligi daraja la kwanza kwa maana Singida United. Kwa hiyo unajiuliza sasa, kama amepewa nafasi kwenye mchezo wa kirafiki ameshindwa kuonyesha kitu bora, je, kutakuwa kuna nafasi ya yeye kupewa katika mchezo wa kimashindano kwa maana ya ligi ama mashindano mengine? Hapo unaona kabisa mwalimu hatakuwa na nafasi ya kucheza kamari ya namna hiyo kwa sababu haitomlipa. Kwa hiyo mtu kama Waziri kuna namna anatakiwa kujitafakari. Michezo ya kirafiki ndio michezo ambayo alikuwa anatakiwa kuonyesha performance kubwa ili mwalimu aweze kujipa maswali ya kujiuliza nani aanze. Sasa tofauti kubwa inakuja mtu kama Saido Ntibazonkiza amekuja tu kwenye timu, mchezo wa kwanza goli mbili. Yeye Waziri Junior mpaka muda huu bado hakuna ubora ambao ameonyesha. Deus Kaseke anaingia kipindi cha pili anafunga bao. Yeye Waziri Junior nafasi alizopata zimekuwa kuzitumia ya kabisa.
Inasikitisha sana hii kwa washambuliaji wetu. Na Saido Ntibazonkiza uwepo wake na kuanza kwake vizuri kunaashiria nini kwa nafasi ambayo anakwenda kukutana nao baadhi ya wachezaji katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Tukiangalia wachezaji baadhi wameanza kuonekana sasa kuingia kwenye mfumo. Je, hii inampa ugumu gani kocha sasa ukiangalia kuna wachezaji wengine ambao wameonekana kuanza kuingia kwenye mfumo?
Unajua mwalimu ndo anapenda kuwa na timu namna hiyo, yani kwa maana anakuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba kesho golini namweka nani, kwenye midfield namweka nani, kwenye idara kwa maana mabeki namweka nani, kwenye idara ya ushambuliaji namweka nani, kwa maana wachezaji wote Wanakuwa wana work rate ili kile kiwango chao cha ufanyaji kazi kinakuwa kinashabihiana. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na machaguo mengi, kwa maana anajua mechi hii hata nikifanya mabadiliko ya kimbinu, akiingia mtu fulani anaweza akanipa kitu tofauti na ile timu kuwa bora, lakini inakuwa ina kikosi kinachopimika, kwa maana ndio hicho hicho tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza anaongeza kitu kwanza kwenye idara ya ushambuliaji, maana yake ni mtu ambaye anaonekana akipata nafasi anafunga na ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo akitumika kwa kuanza ama kwa kutokea sabu itakuwa inamlipa mwalimu, kwa sababu atakuwa anapewa kile ambacho anakitaka. Sasa ni swala la uwanja wa mazoezi yeye kumpa ule unajua kumshawishi mwalimu, maana yake mwalimu utamshawishi kwa kazi utakuwa unaifanya. Ukimtazama mtu kama Yacouba Songne, mechi kadhaa nyuma hakuwa yule ambaye watu wameanza kumuona kwenye michezo minne mitatu ya hivi karibuni, kwa maana ameendelea kujiboresha kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa kitu kile kinampa mwalimu kwamba kumbe huyu nikizidi kumpa muda atakuwa ananipa kitu. Kwa hiyo sasa ni nafasi ya mchezaji, akipewa nafasi akaonyesha kitu, lakini moja kwa moja kusema Saido kuna mtu anaenda kumtoa moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, kwenye safu ya ushambuliaji kuna watu wamejipambanua, ili amtoe itategemea na yeye kwenye mechi atakazokuwa anapata nafasi atatumia vipi hizo nafasi atakuwa anazipata, kwa sababu kwenye mpira tunasema goli linafungwa ndani ya sekunde moja tu. Wapo waliocheza dakika 90, lakini Kaseke ilimgharimu tachi moja tu kufunga goli la tatu ambalo Yanga wakapata ushindi, kwa maana ya mchezo huo wa jana kupata ushindi wa mabao 3-0.
Yanga wakiweza kushinda. Tutazame kuhusiana na dirisha dogo la usajili, baadhi ya wachezaji wameweza kuhusishwa kwenda kwa mkopo katika baadhi ya vilabu, na zaidi Ihefu imeonekana kuwataka wachezaji zaidi ya wanne kutoka katika vilabu ya Simba na Yanga. Yanga Juma Mahadhi ambaye ni mmoja ya wachezaji ambao wanahitajika na Ihefu, lakini yupo Miraji Asmani Sheva kutoka Simba, yupo Chazi Lafia kutoka Simba anahusishwa kwenda kwa mkopo Ihefu, lakini pia yupo Deogratias Mnishi Dida ambaye ni mchezaji huru, hana timu kwa hivi sasa, anahusishwa kwenda Ihefu na
Ibrahim Ame naye anahusishwa, Andrew Simchimba kutoka Azam.
kutoka Azam.
Lakini Ihefu wanataka kuamka, unajua nafasi waliokuwa wako nafasi ya 17 kwenye ligi. Ukiangalia alama walizokuwa nazo wana alama 10, wameshinda michezo miwili, wamepoteza michezo karibu 9, wametoka sare michezo 4. Kwa hiyo wanataka kujipapatua, na ukizingatia mchezo wao uliopita dhidi ya Kagera Sugar walioshinda mabao 2-1, ndio mchezo ambao umeamsha kidogo taswira, na hata kocha Zuberi Katwila alisema tumetumia nguvu kubwa ili tuweze kupata matokeo. Nilimsikiliza kocha Maka ambaye ni aliyefukuzwa kabla ya kuja Zuberi Katwila, alisema kwamba changamoto ambayo imewakumba Ihefu kwamba maandalizi kwanza alikuwa ni mafupi, kwa maana walitumia karibu wiki mbili kuandaa timu, lakini walifanya usajili mkubwa. Wale wachezaji walioipandisha timu daraja walibakia karibu wachezaji 9, wakati yeye aliomba abakishiwe wachezaji karibu 15. Kwa hiyo ile idadi ya wachezaji walioingia mpaka kuzoeana, kutengeneza timu ni kitu ambacho kawaida kitaalam kinahitaji karibu wiki 8, kwa maana ya miezi miwili. Kwa hiyo Ihefu walishindwa kucope kwa hayo mazingira na ikapelekea kutokuwa na mwendelezo mzuri kwa michezo mingi, na changamoto kubwa walokutana nayo kuanza mchezo mgumu, unajua dhidi ya Simba walifungwa mabao 2-1. Kitu kile kilipelekea timu, unajua mkianza na tempa ya chini maana yake mtaanza kupanda taratibu taratibu. Kwa hiyo walijilazimisha kucheza na nguvu ya Simba, lakini matokeo yake yakaja, walitumia nguvu kubwa, lakini mwisho wa siku ule kuingia kimfumo ikawa ni kitu ambacho kimewasumbua sana. Kwa hiyo wanahitaji wachezaji ambao wapo kwa tetesi, lakini ukimwangalia mtu kama Juma Maazi kwa nafasi anahitaji kucheza ili Yanga wamwamini waweze kumuongeza muda. Na ukiangalia Juma Maazi, Yanga amemwamini sana, unajua tangu amejisajiliwa.
Toka amesajiliwa hajawa na mwendelezo mzuri, amekuwa na injury wamemtibia.
Kwa hiyo unaona wana imani naye, kwa maana ana kitu ambacho Yanga wanaamini yuko nacho. Kwa hiyo akienda kupata nafasi Ihefu huenda itamlipa yeye na ikawalipa Yanga. Chazi Lamfia vile vile naona kuna nafasi hiyo, akienda Ihefu atajisaidia yeye mwenyewe, lakini vile vile ataongeza kitu kwa upande wa Ihefu. Pia Ibrahim Ame unaweza nikawa na vitu vya kujiuliza, kwa sababu Simba imeonekana hivi karibuni anatumika na ameonyesha kitu.
Kigugumizi kidogo na ameanza kufiti.
Kwa hiyo kwa moja kwa moja kusema watamtoa kwa mkopo itakuwa ni kitu ambacho cha kushtusha kidogo kulingana na performance ambayo ameendelea kuonyesha. Lakini kwa Sheva naye ni in and out, kwamba ni mtu ambaye akitoka itakuwa ni sawa, akibaki ni sawa, kwa sababu ni mtu ambaye ameendelea kutumika ndani ya Simba si kama chaguo la kwanza, ni mtu ambaye anakuja kama chaguo la pili, kwa maana ya mchezo umeshaanza, anatokea kwenye sababu, anaonyesha kitu. Ukirejea hata msimu uliopita, msimu ambao Aliaminiwa sana na Uchebe kabla kuja kupata majeraha. Ni mchezaji ambaye alionekana kufunga, kutengeneza nafasi za mabao, lakini alikuwa anatokea sababu si mchezaji ambaye alikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo akienda EF akiwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza cha EF moja kwa moja kama ilivyokuwa kwa Lipuli kabla ya kuja Simba, itamuongezea kitu kwa upande wake, lakini akiendelea kubakia Simba, so far Simba wataendelea kunufaika na ile huduma ambayo amekuwa akiitoa mara kwa mara anapotokea sabu. Lakini kwa upande wa Dida ni mchezaji huru. Kwa hiyo kwa yeye akienda,
Ni moja kati ya wachezaji ambao huwa kila nikimfikiria nasikitika kwa sababu inaonekana kama anapotea kwenye karia yake akiwa bado kijana kabisa.
umri umesogea, unajua amedumu kwenye timu kwa muda mrefu. Changamoto kubwa ambayo Dida anakutana nayo ni kupata timu ambazo zinakuwa zina mwendelezo. Unajua kwa karia ambayo kashafikia yeye, kashacheza mpaka kwenye kiwango kikubwa. Unajua kudaka Yanga, alikuwa Simba kuna muda, kwa hiyo tayari ameshaonyesha ubora timu ya taifa, amecheza mara kadhaa. Kwa hiyo alikuwa anakuwa akae kwenye timu ambazo kuwatengeneza vijana wengine, unajua kama Kaseja pale KMC, unaona kwamba ni mtu ambaye kashaonyesha ubora kwa ngazi ya kiklabu, kitaifa. Kwa hiyo sasa hivi anatumika na vijana kwa maana kuwatengeneza kwamba jamani, nendeni mkapambane, mkaonyeshe hivi, ana zile fikra zake ambazo amekuwa nazo tangu amekuwa mchezaji ndo anawaambukiza wale vijana. Na ndio kitu ambacho kwa Dida kinaendelea, lakini tofauti kubwa inakuja Dida machaguo ya timu. Aliichagua Lipuli, Lipuli imeshuka daraja, unajua sasa hawezi akaenda kucheza ligi daraja la kwanza, lakini vile pia unaona anaichagua EF na mazingira ambayo EF ipo ni magumu. Kwa hiyo sasa kama ataenda kuisaidia itakuwa ni kitu kizuri. Lakini kwa Andrew Semchimba si mchezaji ambaye ametumika kwa msimu huu ndani ya Azam, siwaba kumwamini sana. Lwandamina naye sijajua, labda anavyomuona katika uwanja wa mazoezi kuna kitu kipo sawa au hakipo sawa, lakini akipata nafasi ya kwenda EF na akaitumikia EF, maana yake atanufaika yeye na hata Azam watanufaika, kwa maana baadaye kuamua kumrudisha baada ya kuonyesha kiwango kizuri.
Moja wapo ya jambo ama swala ambalo huwa linaonekana kama changamoto, wachezaji wengi wanaotoka katika hivi vilabu wakienda kwa mkopo katika moja kati ya vilabu ama vilabu vya madaraja ya chini tofauti na wenyewe, huwa wanaonekana mara nyingi wanashindwa kurudi katika vile vilabu tena. Hii imekuwa ni changamoto sana. Kwa misimu mingi sijawahi kushuhudia mchezaji anatolewa kwa mkopo afu anarudi tena.
Da, hii kweli yani ipo sana na wachezaji wanashindwa kujitathmini. Unajua wengi ambao wamefanikiwa kutoka labda Simba
Yaani imekuwa kama njia tu ya kumtoa mtu.
yani wengi ambao wamefanikiwa kurudi Simba au Yanga kama walishacheza hizo timu ni wale ambao walipoenda huko, yani labda waliuzwa, waliachwa, wakaonyesha kiwango bora wakarudi. Nazungumzia tu kama kina Deus Kaseke waliondoka, yani sio kwamba alitolewa kwa mkopo au kama Ibrahim Ajibu move zake kuja Yanga kwenda huku.
Aliondoka mwenyewe.
Yani ni wachezaji ambao, au kina huyu Miraji Athmani vile vile ni wachezaji ambao waliachwa moja kwa moja au waliuzwa au yani kuna jambo lilitokea, lakini sio kwamba walipelekwa kwa mkopo alafu ule ubora ambao walitolewa kwa mkopo wakapanda ubora wao wakarudi. Wapo wachezaji baadhi ambao na nafikiri Azam ndo treatment yao, sijajua kuna vitu gani vinaendelea juu ya wachezaji, labda kuwafuatilia ama kwa sababu mchezaji anapokuwa kwa mkopo kuna wakufunzi wa timu husika wanatakiwa kufuatilia kiwango chake kinavyo improve, ana nini. Huenda wapo ambao wanaonyesha kiwango bora, lakini kwa maana ufuatiliaji unakuwa upo chini. Lakini kwa Simba na Yanga sikumbuki, yani kwa haraka haraka nikikwambia mchezaji ambaye aliwahi kutolewa kwa mkopo alafu akapandisha kiwango kikawa kikubwa, Simba ama Yanga wakamrudisha kwenye timu, yani akawa bado ni mchezaji wao, ni hamna. Yani kwa miaka hivi karibuni simuoni huo mchezaji. Kwa kiasi kikubwa ni wale ambao waliachwa wakaonyesha kiwango bora wakarudi, kwa maana thamani zao zikawa zimepanda. Lakini kwa Azam treatment zao za wachezaji wa mikopo na zile vision wanajitahidi. Wapo ambao walifanikiwa kuondoka kwa mikopo, wapo ambao hawakufanikiwa kurudi Azam lakini waliwauza kwa maana kiviwango ule ubora ambao walifanikiwa kuwa nao, watu kama kina Metacha Mnata, kina Ditram Nchimbi, kuna wapo wengine waliorudi kwenye timu, lakini wapo wengine ambao walifanikiwa kuwauza moja kwa moja kama ambao nimewataja. Kwa hiyo kwa Azam wao wanafanikiwa, lakini kwa Simba na Yanga mara zote karibu miaka hivi karibuni wachezaji ambao wanawatoa kwa mkopo basi si wachezaji ambao wanaenda kule kwa ajili ya kuboresha viwango. Sasa sijajua, lakini kwa mtazamo wangu naona matatizo yatakuwa hapo kwa wachezaji. Timu unajua inapokutoka mkopo maana yake imekuamini. Sasa huenda labda mtu alikuwa na ndoto ya kucheza Simba ama Yanga, kwa hiyo anaridhika labda anavyokuwa hapati nafasi. Kwa hiyo timu inavyomtoa kwa mkopo, yeye anaona kwamba yani kuna moyo fulani labda unavunjika, aamini kwamba kutolewa kwa mkopo ni sehemu ya kujitathmini kwamba klabu bado inaniamini, imenitoa kwa mkopo ili nionyeshe thamani yangu waweze kunirudisha tena nikiwa mkubwa.
Lakini kwa nukta hiyo ambayo unazungumza wewe kwa pointi hiyo, sioni kama inaweza ikamata kwangu mimi, kwa sababu hapa ukimwangalia kama Yusuf Mwilu baada ya kutolewa ameenda kuonyesha vitu vikubwa na kudhihirisha kwamba kweli alikuwa ni mchezaji ambaye anastahili kuchezea pengine Yanga.
Yusuf Mwilu unajua alitolewa kwa mkopo kwenda Ndanda. Baada ya mkopo wake wa Ndanda kuisha, Yanga wakamwacha.
Unaelewa? Kwa hiyo ameenda kuboresha kiwango akiwa Kagera Sugar, si kama mchezaji wa Yanga.
Kagera Sugar.
Angekuwa Kagera Sugar kaboresha kiwango kama mchezaji wa Yanga, angerudishwa Yanga.
Wapo akina Tinoko pia.
Yanga si wangemrudisha kwa sababu si mchezaji yupo kwa mkopo. Maanake ile improvement aliyoonyesha Kagera haihusiani na mkopo ambao Yanga waliutoa kwenda Ndanda. Ndanda ndo alienda kwa mkopo. Baada ya mkopo kuisha, labda huenda ndo hapo napokuja kuzungumza kwamba hizi timu labda hazioni potential za hao wachezaji, kwa sababu kama Muilu alitolewa kwa mkopo kaenda Ndanda, kipindi kile nafikiri ilikuwa chini ya Mingange, kitu kama hicho. Ameenda kule hajaonyesha kitu bora, lakini nyinyi hamuoni mbali zaidi. Kama Juma Maazi ameaminiwa mpaka sasa hivi bado anaendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Potential ambayo Juma Maazi alionyesha miaka 4 iliyopita, unazungumzia 2016, lakini Muilu ni 2017 18 ndio ambaye ameanza kuonekana yuko vizuri. Anapelekwa kwa mkopo Ndanda, amecheza nusu msimu, msimu unaofuatia upo Kagera Sugar, ubora wake umeendelea kuonekana. Hawakujiuliza kwamba kuna nafasi ya kumuongezea mkataba. Kwa hiyo kuna namna unaweza kuona viongozi wa vilabu hivi kwa maana ya Simba na Yanga, kuna sehemu wanashindwa kujitathmini namna wachezaji ambao wanakuwa nao wanashindwa kuona mbali zaidi, kwa maana wanaamini tu kwa hapa kwa muda mfupi. Lakini pia vile vile na wachezaji nao wenyewe wanao wanashindwa kujitathmini, kwa maana wakitolewa kwa mkopo na hivi vilabu wanaona kama ndo wameachwa moja kwa moja, na nafikiri ndio dhana ambayo inaendelea kuwaongoza wachezaji hao.
Mwadui wamemfukuza kocha.
Mwadui wamemfukuza kocha wana kulingana na kwa ujumla imekuwa ni mwendelezo unajua mbaya ambao kocha ameendelea kuwa nao. Ukiangalia Mwadui ndo wanaburuza mkia, wana alama 10 ndani ya walikuwa wanatakiwa kukusanya alama 30, katika alama hizo wamechukua alama 10 tu katika michezo 15 waliocheza, wameshinda michezo mitatu, wametoka sare mchezo mmoja, wameweza kupoteza michezo 11, na wakiwa wao ndio timu ambayo imeongoza kushushiwa vipigo vikubwa. Mwalimu nilimsikiza juzi hivi majuzi baada ya kucheza na Yanga alisema kwamba wachezaji wake bado hawana ule ubora ambao yeye anauhitaji kulingana na sajili namna ilivyofanyika, kwa sababu yeye hakupewa hata shilingi kusajili wachezaji. Maana yake wachezaji walisajiliwa kulingana na mahitaji ya viongozi, so yeye. Kwa hiyo wale wachezaji walivyokuja kuingia kwenye mfumo ambao walikuwa wanauhitaji imekuwa ni mchakato, na mchakato huo umeendana na maandalizi kwa muda mfupi. Nafikiri yeye anaendana na kocha wa IF, licha kuwa Mwadui walikuwa hapo kwenye ligi, IF wamepanda, lakini maelezo ya kwao ukiyapima kwenye mzani unaona ni wote ambao wamezungumza kiufundi vitu ambavyo vinafanana, na ndio changamoto ambayo imewafanya mpaka sasa wote kwa pamoja wana alama 10 wakiwa wanaburuza mkia. Tofauti tu ya mabao ndio ambayo inamfanya Mwadui kuwa 18, IF kuwa 17.
Kocha amesema walipe deni lake. Kuna mzozo ambao umetokea. Ameweza kutoa povu lake naye huyu kocha.
Kocha amezungumza uhalisia kwamba yeye ndio ambaye unajua mwenyekiti wa klabu amesema kwamba wao Mwadui ndio wamesitisha mkataba wa mwalimu, lakini mwalimu ndiye ambaye yani walikaa meza moja na wamekubaliana. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa alipwe pesa ambazo zilizopita. Lakini vile vile kuna hoja moja alitoa kwamba vile wapo wachezaji ambao wanadai mishahara karibu ya miezi 7. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hiyo mishahara ni tangu msimu uliopita, bado watu wanadai mpaka leo. Kwa hiyo huenda vitu hivyo navyo ndio vinachagiza kwa maana wachezaji kutokuwa na ubora mkubwa katika mechi mbalimbali ambazo wanakuwa wanacheza.
Ni kuhusiana na Halidi Adamu ambaye alikuwa ni kocha wa Mwadui FC, sasa ameweza kutolewa na kwa taarifa ambayo tumeweza kupita nayo hapo kama ambavyo umeweza kusikia. Na tukiachana taarifa hiyo, tazame matokeo ambayo yamekuwa ni mwendelezo wa sare kwa upande wa Azam hapo juzi katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, George Lwandamina pamoja na Hemedi Morocco wakiweza kukutana.
Unajua ulikuwa mchezo mgumu tulizungumzia, na tofauti kubwa imekuja kwa maana Azam hawakupata matokeo, ila wameanza kuonyesha rhythm nzuri kwenye uchezaji, kwa maana ya kuna kitu kinaonekana, walitengeneza nafasi nyingi, zipo ambazo walifunga. Changamoto kubwa ya Azam inakuja namna ambavyo wanafungika. Unajua kwenye mpira ukiwa unafunga alafu unaona unaruhusu, unatakiwa ujitathmini jinsi gani unafungika. Magoli yote mawili moja kwa moja kimsingi unaona kabisa ni uzembe wa mlinda mlango. Goli la faulu ambalo alifunga Manyanya, Steven Sey anafunga goli kwa kona lile. Goalkeeper alitoka akiwa hajakadiria kwamba mpira ana uwezo wa kucheza. Unajua kwenye mpira principle, kwa maana ya kama cross inapigwa, iwe ni kona iwe ni cross ya kawaida, kama goalkeeper mpira huwezi kuufikia ni mara mia ukabaki golini ili kuweza kuangalia tukio ambalo litafuata baada ya mpira kufika kule ambapo wewe unaona huwezi kufika. Lakini goalkeeper aliamini kwamba ana uwezo wa kufika, Tofauti kubwa ikaja kwa maana ya Steven Sey akawa ndio wa kwanza kupata ule mpira wakati yeye ukiwa umeshampita ikawa ni bao, lakini goli la Hashim Manyanya ulikuwa ni free kick ambayo alishindwa kukadiria ukuta wake ukae vipi na yeye akae vipi, na alikawa ni goli rahisi kwa Manyanya, lakini ambapo yeye mwenyewe na Manyanya naye alipiga kwa uzuri. Kwa Azam improvement imeonekana. Kitu bora zaidi ni kwamba walikutana na Namungo ambayo nayo iko bora, nayo inahitaji ladha ya mechi ngumu ili kuendelea kujitengeneza katika mashindano ya kimataifa ambayo wanashiriki kwa maana ya kombe la shirikisho. Lakini mchezo ulikuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, lakini Azam ndio ambao walionekana kuyahitaji matokeo zaidi kuliko Namungo kwa mazingira ya mchezo namna ambavyo walikuwa, kwa sababu walianza kuongoza Namungo akarudisha akafunga bao la pili. Steven Sey anakuja kusawazisha karibu dakika 94, yani mpira ndio ulikuwa unaelekea kuisha. Kwa hiyo unaona kwa namna gani Azam wameendelea kuimarika. Changamoto kubwa itakuja, je, huko kuimarika kutakuwa ni kwa kuleta matokeo ama kwa maana timu tu kuwa na display nzuri lakini kutokupata matokeo? Tusubirie michezo mitatu inayokuja, nafikiri mmoja wapo ukiwemo dhidi ya Simba tunaweza tukapata taswira nzuri, kwa maana Azam wanarejesha ari ya ushindi ama matokeo yatakuwa ni tofauti, kwa sababu Azam wamecheza michezo karibu 6, timu inayojinasibu ikiwa inahitaji kupata ubingwa wa msimu husika alafu inacheza michezo 6 inashinda mchezo mmoja. Kwa hiyo kuna maswali ya kujiuliza kwa maana ya kile kitu mlichokuwa mnajinasibu mnakihitaji, je, ni kwa uhalisia kweli mnakihitaji ama ni swala la mazungumzo tu? Kwa hiyo ndani ya uwanja bado hawajaonyesha kama kweli ni watu ambao walikuwa wana ile dhamira ya dhati ya kupigania ubingwa kwa michezo ya hivi karibuni. Kwa michezo mitatu ijayo huenda wakaanza kurejesha kwanza hali ile ya ushindi na kubadilisha fikra sasa kutoka kwenye hali ya ushindi na kuelekea kwenye kuhitaji ubingwa, lakini kwa hadi sasa hivi bado Azam wapo kwenye mazingira magumu ya kimchezo.
Azam wapo kwenye mazingira magumu. Tukiachana na Azam pamoja na Namungo katika mchezo huo, mchezo mwingine hii leo ligi kuu soka Tanzania bara, Simba dhidi ya KMC wanakwenda kukutana. Simba ambaye yuko nafasi ya pili mpaka sasa akiwa na alama 29, amecheza michezo 13, wakati yeye KMC yupo nafasi ya tano amecheza michezo 13 na alama zake 21.
KMC bado nao wako bora, unajua kuwa na alama 21 kwenye ligi michezo 13 ni wastani mzuri kwa upande wao, licha kuwa wamepita karibu alama 9, alama 8 dhidi ya Simba ambao wana alama 29. Utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote na kwa mazingira ya uwanja ambao wanaenda kukutana, kwa maana ni mazingira ambayo KMC wameyazoea na hata Simba nao wameyazoea, na KMC haijawa timu nyepesi, unajua inapokutana Simba, Yanga, Azam, kwa sababu ndio watu ambao tunaona wamejikamilisha. Ni timu ambayo huwa inakuwa ni ngumu kimchezo, unaweza ukarejea dhidi hata Yanga msimu huu, mchezo uliisha kwa mabao
Na KMC msimu sio sana msimu uliopita.
ya, na hata msimu huu KMC amefunga mabao 2-1 dhidi ya Yanga, na mchezo ulikuwa ni mgumu sana tena, hususan kwa upande wa Yanga ambao walitanguliwa, na hata ukiangalia mazingira ya mchezo kuna penalty ambayo ilitokea ile ambayo haikustahili kuwa penalty, lakini ikawanufaisha Yanga na wakaamua mchezo kwa maana ya kushinda. Kwa KMC, Simba sasa wanaenda kucheza mazingira ya mchezo huu atakuwaje? Kwa maana KMC kama wataamua kufika katika kila mpira Simba ambapo watakuwa kwa maana kufanya pressing, Simba watakuwa wanaingia kwenye mazingira magumu. Na kitu kizuri kwa KMC ni ikiongozwa na kina Hassan Kabunda katika safu ya ushambuliaji, ni watu ambao wana kasi, unajua kwenye kushambulia. Na Simba ukiangalia mazingira ya michezo ambayo amekutana nao katika siku za hivi karibuni, anafungika kirahisi kutokana na kasi za wachezaji wa timu pinzani. Yaani kama timu ina kasi, wana nafasi ya kuwaadhibu Simba kulingana na asili ya idara ya ulinzi waliokuwa nayo. Kwa hiyo kama
Si mabeki ambao wana kasi.
ya si mabeki ambao wana kasi, na kwa hiyo kama KMC wataamua kupress kwa maana ya kufika katika kila eneo ambalo Simba watakuwa na mpira, hususan katika eneo la kuzuia la kwao, si katika eneo la juu. Lakini hata wakiamua kupress kwa juu, kwa maana kufanya high line, wavuke mstari wa katikati kwenda golini kwa Simba, wana nafasi ya kupata matokeo. Lakini kwa Simba kama ubora wa Chama utaendelea kuwa ule ule, lakini pia vile vile kukawa kuna muunganiko mzuri katika eneo la kiungo kwa mchezo wa leo, maana yake watatengeneza mlinganisho mzuri wa kutengeneza mashambulizi. Lakini pia kama kutakuwa kuna washambuliaji wawili kulingana na asili ya mchezo, au kama mwalimu ataamua kuanza na mshambuliaji mmoja lakini akaanza na Luis Miquissone ambaye mchezo uliopita hakuanza dhidi ya Mbeya City, huenda nayo ikawalipa Simba, kwa maana wakawa na ufahari mzuri wa kutengeneza nafasi, kwa maana KMC si timu ambayo inakaa chini, ni timu ambayo nayo inautawanya uwanja kwa maana ya kufunguka, kuachia space. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayetumia nafasi hizo ambazo atazitengeneza ataweza atanufaika. Lakini moja kwa moja naona Simba watakuwa na mazingira mazuri ya mchezo kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako nao, kama wataamua kupishana wote, kwa maana KMC waende, Simba waende, KMC atakuwa na mazingira magumu ya mchezo.
Inawezekana Simba sasa hivi ni timu ambayo inacheza kwa pressure zaidi, ukiangalia zaidi mpinzani wake kwa maana ya mhasimu wake wa jadi Yanga anaongoza na Simba akiwa na viporo, hivyo akileta mzaa kwenye hivi viporo itamgharimu kwa kiasi kikubwa.
Yeah, Simba sasa hivi wapo kwenye pressure namna hiyo kwa sababu unajua mtu ambaye unashindana naye bora angekuwa anapata mazingira magumu ya mchezo ama kadri anavyocheza anazidi kuwa kwenye mazingira magumu. Unamwangalia, unamzungumzia ni Yanga ambaye tangu Simba ameanza kukusanya hivyo viporo, ni Yanga ambaye amecheza dhidi ya Azam, unajua amewafunga Azam.
Lakini michezo migumu.
Namna ambavyo waliwafunga Azam, ukija kuangalia namna ambavyo wamewafunga JKT Tanzania, unakuja kuangalia namna ambavyo wamewafunga Ruvu Shooting, namna ambavyo wamewafunga Mwadui, ni timu ambayo imeonyesha kila siku kuna ladha mpya inaongezeka kwenye kushambulia na kwenye kuzuia, na timu inazidi kuzoeana. Kwa hiyo lazima kuwa kuna pressure namna hiyo, kwa sababu Simba wanahitaji kupunguza wigo wa alama ambao wako nao wao baina yao na Yanga, na wigo ambao utakamilika kwa maana kila mtu akicheza michezo sawa itakuwa ni alama 2 kama Simba atafanikiwa kushinda michezo yote. Sasa tofauti kubwa itakuja, je, Simba atafanikiwa kupunguza ugepo ukizingatia michezo inayofuatia, ukitoa na KMC na mchezo dhidi ya Namungo na mchezo dhidi ya Azam. Yanga yeye michezo hao wote kashamaliza, anakutana tu na kina Ihefu, timu ambazo zimeonekana kutokuwa bora sana, anakutana dhidi ya Dodoma Jiji, timu ambayo ikiwa ugenini inakuwa ni timu ya kawaida mno tofauti na inavyokuwa nyumbani. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo mwenzake kwa maana Yanga wananufaika na michezo ambayo wako nayo, lakini Simba na mazingira magumu ya kimchezo. Ukitoa hapo gepo, kwa maana wigo wa alama ambao Yanga wameweka dhidi ya Simba ni kitu ambacho kinaendelea kuwafanya Simba katika kila mchezo wanaoingia lazima washinde. Yaani wakitoa sare maana yake tayari wameshazidiwa alama 2 zaidi ya zile ambazo zilikuwa, kwa maana zitakuwa alama 4. Kwa mfano mchezo wa kesho Simba akitoka sare, hata akishinda wakilingana michezo na Yanga, tayari kuna alama 4 zaidi ambazo Yanga watakuwa wanazo. Je, akifungwa zitakuwa alama 5. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinawafanya Simba wanakuwa na pressure, na ukizingatia wameanza sasa kukutana na mazingira magumu ya kimchezo. Ukizingatia mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wao, licha kuwa walipata matokeo. Swala la kujiuliza, je, walicheza na Mbeya City ambayo iko chini, KMC ambaye naye anataka kupunguza huo wigo wa alama, kwa sababu KMC akishinda atakuwa na alama 24, Simba alama 29. Kunakuwa kuna tofauti ya alama 5, na wote wana michezo sawa, wote wana michezo 13 13. Kwa hiyo naye atapunguza ako kawigo. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakuwa ni mgumu kwa Simba kwa maana ya pressure, yani michezo ya Simba inakuwa ina pressure kubwa kulingana na hicho ambacho kipo. Bora ingekuwa Simba akishinda michezo yake yote ananufaika labda na alama zaidi kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita ama msimu ule ambao Yanga waliwahi kuongoza ligi kwa muda mrefu wakiwa chini ya kocha Mwenye Zahera. Simba walikuwa wakishinda michezo yao yote, kulikuwa kuna alama nyingi wanamwacha Yanga kwa maana vile vipolo ambavyo walikuwa navyo. Tofauti kubwa msimu huu, hata akishinda vipolo vyote bado atakuwa ni chini dhidi ya Yanga.
Saido Ntibazonkiza, huyu jamaa atazungumzwa sana, mimi nakwambia kwa wakati huu.
Tusubiri tuendelee kumpa muda kwa maana ameonyesha kitu. Unajua ubora mchezo wa kwanza kwa yeye inamuondolea pressure watu na kuendelea kuwa na imani naye. Kitu kizuri ni mwendelezo. Je, alichokifanya jana dhidi ya Singida kitaendelea kupatikana katika michezo inayofuatia? Hayo ndio maswali ambayo sisi tunasubiri. Nafikiri kwenye michezo mitano ijayo ama mitatu tutapata majibu zaidi ambayo tuliyapata jana dhidi ya Singida United.
Sawa kabisa, tumemaliza lakini hatujamaliza michezoni.
Tumemaliza.
Yaani tumemaliza kwa wakati huu lakini hatujamaliza michezoni kwa sababu wakati mwingine tena tutakutana kwa taarifa zaidi ambazo zitakuwa zimejiri.
Ya kabisa, lakini kitu kingine cha kumalizia, kocha Thierry Elimana ambaye alitimuliwa na Mungo amekuwa kocha mpya katika klabu ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tusubiri.
Bwana mara hii Mtibwa wanachukua kocha wa nje. Itabidi tuzungumze na Tobias Kifaru tujue kwamba sasa hivi sasa kama umeanza kwa kocha basi na wachezaji.
Na wachezaji tusubiri tuone, maana kama hatua za namna, lakini huenda mimi sidhani kama wamemchukua Thierry Elimana kwa maana yani mtazamo kwamba tuchukue na si kocha wa nje, wamemchukua kulingana na ubora ambao yuko nao.
Ubora.
Unajua Mtibwa imekuwa ni timu ambayo imeendelea kuzalisha makocha wazuri. Mecky Maxime sasa hivi namzungumzia yupo Kagera Sugar, Zuberi Katwila sasa hivi ndio yuko na EF anajikongoja, lakini hata Barnabas naye ambaye aliachiwa timu naye alikuwa ni mtu ambaye ameendelea kuimarika taratibu taratibu. Kwa hiyo huenda Thierry Elimana anaenda kwa ajili kwanza ya kumtengeneza Barnabas ili hata kitakapotokea Thierry Elimana ataondoka, Barnabas akiachiwa timu aendelee kuwa imara zaidi kama wenzake wawili ambao wamemtangulia.
Thierry Elimana tumzungumzie kwa ufupi, atakwenda kufanya vizuri kama ambavyo ameweza kufanya na Namungo kwa takriban msimu miwili, ule msimu ambao anaipandisha daraja na ule msimu ambao iko katika ligi kuu na kushika nafasi ya tatu. Je, atafanikiwa kufanya hivyo? Ukiangalia Mtibwa ni inatumia zaidi wachezaji ambao huenda ikawa ni tofauti na ilivyokuwa na Namungo.
Uzuri unajua Mtibwa ni moja ya klabu ambayo imebarikiwa kuwa na wachezaji wenye vipaji sana kwa nchi hii. Ukitaja vilabu ambavyo vimeendelea kuzalisha wachezaji wenye vipaji, utazungumzia Mtibwa, unaweza ukaenda kuzungumzia na Azam, ndio timu ambazo zimeendelea kuzalisha wachezaji ambao wamekuwa na viwango vikubwa. Na uzuri kocha Thierry Limana ni kocha ambaye anajua namna ya kutengeneza wachezaji, namna ya kutumia rasilimali ambayo yuko nazo, na utalirejea hilo mahojiano ya Hemed Morocco baada ya mchezo dhidi ya Yanga. Moja ya kitu ambacho alikizungumza alisema kwamba uzuri ambao nimeukuta kwa Namungo mpaka leo amecheza vizuri, kocha aliyetoka alikuwa ametengeneza falsafa nzuri, kwa maana wachezaji wote walikuwa wameonekana kuwa na kiwango kizuri. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye anajua kutengeneza timu, na hata atakapomwachia mtu, kwa maana hata ikitokea akiondoka Mtibwa, huenda atakayeachiwa akaachiwa timu ambayo ina ubora mzuri.
Naam, sawa kabisa, tukome hapo kuhusiana na taarifa hizo ndani ya Uhondo Michezoni. Tumekwisha kuhitimisha kwa uzuri kabisa hapa hapa Uhondo TV. Uhondo Michezoni ndo ambayo ilikuwa hewani na hatuna la ziada kwa wakati huu. Zaidi tukutane tena kwa wakati mwingine kwa taarifa zaidi za kimichezo ambazo zitakuwa zimejiri na Uhondo nyingine michezoni ambayo itakuwa imekujia kwa wakati mwingine zaidi. Kaa karibu nasi kwa kuhakikisha kuwa una subscribe Uhondo TV na kubofya hiyo alama ya kengele ili kuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali za kimichezo hapa hapa Uhondo Michezoni, taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zinajiri. Mimi wako Top Score Red Futa, hizi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, nilikuwa na Omari Hassan mzee wa Limbani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV, asante kwa kutazama Uhondo Michezoni.